Nafsi ya Mungu Roho Mtakatifu inapokuwa ndani ya mtu haihitaji kuingiliwa. Ina maana sasa lazima nafsi ya mwanadamu inyamaze kabisa, inyamaze kabisa, kwa maana imeandikwa, wawili wawezaje kwenda pamoja ikiwa hawakupatana? Huyu Roho Mtakatifu yeye ni nafsi ya Mungu ya tatu ambaye kimsingi anatoka mbinguni. Nafsi ya mwanadamu ni nafsi ya ulimwengu huu unaonekana. Kwa hiyo zinapokuwa pamoja ndani ya mwili wa mtu, huyu mtu atakuwa anakengeuka, atakuwa anapishana. Roho Mtakatifu nafsi yake ina taarifa za mbinguni, na wewe mwanadamu nafsi yako ina taarifa za duniani. Kwa hiyo haziwezi kutenda kazi kwa pamoja. Ili sasa ile nafsi ya Mungu Roho Mtakatifu ipate kutenda kazi vizuri, maana yake haihitaji kuingiliwa. Ndio maana Kristo anasema yeyote asiyeupokea ufalme wa mbinguni kama mtoto mdogo, nawaambia hauingii kabisa. Ina maana unapompokea Roho Mtakatifu ukubali kuwa kama mtoto. Fiisha mawazo yako, fiisha akili zako, fiisha kila unachodhani unakijua, ubaki kuwa kama mtoto mdogo, ili yeye apate kutenda pasi na kuingiliwa. Nimekwambia Mungu mwenyewe katika utendaji wake amejigawa katika nafsi tatu, yaani pasi nafsi moja kuingilia nafsi nyingine kiutendaji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama nafsi ya Mungu ya tatu anapotenda kazi hahitaji kuingiliwa na nafsi nyingine, iwe ya mwanadamu ama iwe ya Mungu katika mwana au baba. Anatenda kazi kama yeye Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye kazi yake ni kudhihirisha lile neno likapate kuwa dhahiri. Jukumu analokuwa nalo Roho Mtakatifu sasa ni kudhihirisha lile neno ambalo kimsingi baada ya kukubali kumpokea Bwana Yesu akufundishe neno lake, ili yeye Roho Mtakatifu sasa aje kulidhihirisha lile neno, akitimiza lile andiko kwamba analitazama neno lake ili alitimilize. Roho Mtakatifu kama ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni anakuwa amefichwa. Jitihada zetu sisi ni kukubali kwanza kufiisha kile tulicho nacho, yaani tukubali kuacha vyote kwa sababu ya kumpokea Roho Mtakatifu. Ndio maana Bwana Yesu anasema mtu yeyote ambaye atampenda baba yake au mama yake au mtoto wake kuliko mimi, huyo anistahili. Maana yake bado atakuwa ameendelea kuwa attached na mambo ya ulimwengu huu. Ili uweze kuaccess moja kwa moja kumpokea Roho Mtakatifu, maana yake ukubali kupoteza vyote. Roho Mtakatifu ni nafsi imekamilika kwa taarifa zake. Anahitaji anapokuja ndani ya mtu sasa akuongoze ukapate kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu straight up from the above, kwa sababu yeye anatoa kutoka kule kwa Mungu Baba na Mwanae Kristo, akidhihirisha kwa jinsi ya kuonekana. Kwa mtu ambaye hana Yesu Kristo, maana yake hana Roho Mtakatifu, na asiyekuwa na Roho Mtakatifu, habari za Mungu Baba yake hizo ni ndoto, yani hilo ni fumbo moja kwa moja, hatoelewa. Atasikia lakini hatoelewa, atatazama lakini hataona. Mtu huyo amefumbwa, amefichwa, kwa sababu habari ya ufalme wa mbinguni imefanywa kuwa siri, imefanywa kuwa siri ili kusudi tumwamini Kristo ambaye ndiyo mwenye dhamana. Maandiko, nimekwambia, maandiko anasema kwamba hakuna mjuae mwana ila Baba, wala mjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Lazima mwana apende kukufunulia, yani apende kukutolea katika siri, sasa akuletee katika uwazi. Anakutolea vipi? Nimekwambia kwa kukupa Roho wake. Tunapoongea habari ya kweli ya Mungu kupitia neno lake, habari ya Baba na Mwana Kristo kupitia neno lake, ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Lazima tumpokee Bwana Yesu ili tuwe na Roho Mtakatifu. Jukumu lake yeye ni kutufichulia. Hapo unarudi kwenye ile andiko linalosema kwamba hakuna jambo lolote lililokuwa katika siri isipokuwa lile lenye makusudi ya kuja kufichuliwa, ama jambo lolote lililokuwa katika kusitirika isipokuwa lile lenye makusudi ya kuja kudhihirika. Kwa hiyo moja kwa moja ule ufalme wa mbinguni umefichwa ama umefanywa kuwa siri ili tufichuliwe, tufanye jitihada ya kutafuta ili tufichuliwe. Maanake Roho Mtakatifu hajafichwa bahati mbaya, hajafanywa kuwa siri bahati mbaya hapa ulimwenguni. Amefanywa kuwa siri ili kusudi tuye tufichuliwe na yeye kwa habari yote ya Mungu Baba na Mwanae Kristo, kwa sababu yeye ndiye mwalimu anayetufundisha akituongoza katika kweli yote.